Mtu anapofanya jambo katika dini ni lazima awe na dalili. Hawezi kuja wewe unazuka eti bana, hii ni ibada, tunayafanya haya tunaandikiwa thawabu. Kuna wengine tutakuja kuyaona hapa, wewe unafanya ukidhania kwamba ni thawabu, kumbe ni hasara na ni tupu na hakuna faida yoyote wala thawabu yoyote ambayo unaipata, hata kama utaiona kwamba ni jambo jema, kulingana na masahaba ridwanullahi alaihim walivyoweza kuelezea. Ndio hapa tunasema ndugu zangu, bid'a zote ni upotovu. Hawa ndugu zangu wanawaambia watu kwamba sio bid'a zote ni upotovu. Wanasema bana, kuna bid'a nzuri na kuna bid'a mbaya. Hapa Mtume anasema wa kulla bid'ati dalala, bid'a zote ni upotovu. Sasa tunakuambia kwamba ni yote kulingana na ufahamu na maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ambao unayesema kwamba sio zote, itabidi uje na hadithi nyingine ambayo inaelezea kwamba sio bid'a zote ni upotovu, kwa sababu kama hakuna hadithi nyingine, unajua katika masala ya ilmu alhadith, mustalahu alhadith, kuna masala ya nasikh wa mansukh. Kuna hadithi ambayo imekuja kufuta hadithi nyingine, kama vile ndani ya Qur'ani kuna nasikh wa mansukh, kuna aya ambayo imekuja kufuta aya nyingine. Basi katika hadithi vile vile iko hivyo hivyo, lazima ulete hadithi nyingine ya kuonesha kwamba hapa kullu sio yote, ni baadhi tu ya bid'a, kama Mtume alivyosema ndani ya hadithi nyingine, kullu ummati yadkhuluna aljannata, umma wangu wote wataingia peponi. Unajua hii hadithi ukiisoma mpaka hapo ni wote wataingia peponi, wote. Lakini ukiendelea mbele ya hadithi, Mtume analeta istithna, anagawanyisha hapa, anasema illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakayekataa. Kumbe ile kullu sio yote. Mtume ameelezea hapa kullu ummati illa man aba, umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa yule ambaye amekataa. Kwa maana ya kwamba ile kullun sio kullun kulliya, sio yote. Kwa maana Mtume anasema isipokuwa wale ambao wamekataa. Nani aliyekataa huyu ndugu yangu ambaye ni mwendawazimu huyu? Mtume anasema man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, mtu yoyote ambaye atakayenitii mimi ataingia peponi, na yeyote ambaye atakayeniasi atakuwa amekataa kuingia peponi. Hii ndio maana yake. Sasa wao wanasema bwana, hii kullu bid'atin dalala, hii kullun sio kullun kulliya, sio yote. Yaani mtu leo anajaribu kutumia akili yake, anachukua aya ya Qur'ani nyingine ambaye labda imetumia neno kullu, anajaribu kuilinganisha na hii kwamba madamu pale haikuwa yote, hapa pia sio yote, au hadithi nyingine au maneno ya maswahaba ridwanullahi alaihim, kisha anajaribu kuhalalisha kwamba sio yote. Wakituambia kwamba kuna bid'a nzuri na bid'a mbaya, tunakuambia kwamba ni zote, wanakuambia sio zote. Miongoni mwa hadithi ambao wanaitumia ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumi alqiyama. Hii hadithi wanasema, unaona Mtume anasema yeyote ambaye atakayeanzisha katika Uislamu sunna iliyokuwa nzuri. Sasa wanajaribu kuhalalisha na kuonesha kwamba kumbe mtu anaweza akazua sunna nyingine hapa, lakini hii hadithi inajieleza yenyewe ndugu zangu. Mtume wa sallam anasema man sanna fil islami sunnatan hasana. Mtume hakusema man sanna fil islami bid'atan hasana. Hiyo ndio hadithi nitakana walete. Wapi mahali Mtume amesema ni bid'a hasana? Hajasema hivyo. Amesema yeyote atakayehuisha katika Uislamu sunna nzuri iliyokuwa imesahaulika, kwa sababu hii hadithi Mtume kabla hajaitaja ina sababu nuzul. Sababu ya Mtume kuitaja hii hadithi ni kwa sababu ya kuwahimiza watu watoe sadaka. Kuna masakini walikuja pale msikitini wakati wa Mtume, Mtume akawaeleza umuhimu wa kutoa sadaka, wawasaidie hawa watu. Akatoka sahaba mmoja akaenda nyumbani akaleta vifurushi vya nguo na chakula. Maswahaba wengine walipoona wote wakaenda kuleta, kutahamaki imejaa mafurushi na vyakula vingi. Ndio Mtume akasema man sanna fil islami sunnatan hasana, yeyote ambaye atakayehuisha katika Uislamu sunna nzuri iliyokuwa imesahaulika. Mtume akusema bid'atan hasana. Hakuna bid'a nzuri ndugu zangu, zote ni mbaya. Wao ukiwaeleza hivyo wanakuambia, lakini Saidina Umar alipochukua khilafa aliwakuta maswahaba wanaswali tarawih kila mtu kivyake, Imma pale jamaa jamaa, wengine kivyao. Saidina Umar akawakusanya wote nyuma ya Imamu Ka'b bin Malik, wakaswali kwa jamaa. Saidina Umar akasema kwa matamshi yake, na hii hadithi imo ndani ya Sahih Muslim. Saidina Umar akasema ni'matun bid'a hadhihi. Wanasema kwamba kwa tafsiri yao ni bid'a gani nzuri iliyosahaulika hii? Kwa hivyo Umar anatuambia bwana, kuna bid'a nzuri bwana, bid'a hii ni'matun bid'a hadhihi. Sasa tunauliza swali ndugu zangu, ni bid'a gani ambayo Umar alianzisha hapa hata aseme kwamba hii ni bid'a nzuri? Saidina Umar ndo alianzisha tarawih. Tarawih ilianzishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena aliwaswalisha maswahaba siku ya kwanza, wakaambiana, siku ya pili wakajaa zaidi, siku ya tatu wakajaa mpaka nje, siku ya nne Mtume hakujitokeza. Maswahaba baada ya alfajiri wanamfuata Mtume, wanamwambia Rasulullah, tulikungojea jana katika swala ya tarawih na haukutokea, ilikuwaje? Mtume akawaambia, nilihofia isije ikateremka wahi ya kufaradhisha kisha mkashindwa. Lakini Mtume hakukataza, akaendelea kuswali peke yake. Ndio unaona Mtume alipofariki katika khilafa ya Abubakar kila mtu alikuwa anaswali peke yake. Katika khilafa ya Umar ndio Umar akawakusanya wote katika mwezi wa Ramadhani nyuma ya Imam Ka'b bin Malik, akawaambia ni'matun bid'a hadhihi, ni jambo gani nzuri iliyosahaulika hii? Si kwamba Umar anasema kuna bid'a nzuri hapa, hana haki ya kuanzisha ibada aina yote hiyo, hana. Sasa wao wanaitumia hii kuwadanganya watu wajinga, na wajinga ndio wali wao. Ndugu yangu, wewe ukiwa huna elimu kupotoshwa ni mara moja tu. Unaambiwa, unaona Umar mwenyewe anasema kuna bid'a nzuri, nyinyi mnakuja kutuambia hapa bid'a zote ni mbaya. Umar ameanzisha bid'a gani hapa ndugu zangu? Na ndio unaona anasema Abdullah bin Mas'ud, kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana, bid'a zote ni upotovu, hata kama watu wataona ni jambo zuri, maadamu Mtume hakufanya basi haiwezi kuwa nzuri. Wewe leo utaona wanaambia watu kwamba hawa watu bwana wanapinga dua baada ya swala bwana, wanapinga dua bwana. Hakuna mtu anayepinga dua ndugu zangu, na mtu yeyote ambaye anayepinga dua huyo ni kafiri na amepinga mawasiliano baina ya mja na Mola wake. Utapingaje dua ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuamrisha tumuombe? Mwenyezi Mungu anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Mwenyezi Mungu anasema niombeni mimi nitawajibuni. Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mwenyezi Mungu anatuhimiza hapa tumuombe, tunamuomba dua. Angalia leo katika khutba ya Ijumaa, khatibu akiwa juu ya mimbar, mwisho wa khutba yake alitoa dua, tukaitikia amin. Tunapokutana hapo barabarani, jamani, tuombeeni Mungu, tunainua mkono tunamuombea mtu. Tumekwenda hospitalini kuwatembelea wagonjwa, tunamuombea. Umefahamu? Tumeleta dua katika kunutu nawazil, katika kunuti ya witri kama inapokuja katika mwezi wa Ramadhani, katika witri kwa jamaa tunainua mkono tunaitikia. Lakini tunakuambia baada ya swala ya faradhi, Mtume hajawahi kuinua mkono akaleta dua kwa jamaa, akaleta dua kwa sauti, watu wote wakawa wanaitikia. Mtume hajawahi kufanya hivyo. Sasa tunakuambia kwamba hapa si mahali pake. Kila mtu alikuwa analeta dua kivyake na anaisoma alivyokuwa amekaa. Hivi ndio namna ilivyo. Ukiwaambia wanawapotosha watu, wanasema wajamaa wanapinga dua. Wanawapotosha watu, wanasema wajamaa wanapinga kumswalia mtume hawa. Wanasema kwamba mtu yeyote ambaye anayepinga maulidi huyo amepinga kumswalia mtume. Hakuna mtu anaweza kuthubutu kupinga kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kumswalia mtume ni ibada, ndugu zangu. Tunamswalia mtume ndani ya adhana, imeadhiniwa hapa, tumemswalia mtume. Inaposemwa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tumemswalia mtume ndani ya iqama, tumemswalia mtume ndani ya swala. Na usipomswalia mtume ndani ya swala, swala yako inaweza ikawa na walakini. Na tunamswalia mtume asubuhi na jioni, na kila ukimswalia mtume zaidi unalipwa thawabu zaidi. Ukimswalia mtume mara moja, mtume anasema unalipwa thawabu 10. Ukimswalia mara 10 unalipwa thawabu 100. Ukimswalia mara 100 unalipwa thawabu 1000. Ukimswalia mara 1000 unalipwa thawabu 10,000. Ndio mtume akasema, walbakhil man dhukirtu indahu walam yusalli alaiha walam yusalli alayya. Bakhili ni yule ambaye mimi ninapotajwa mbele yake asiniswalie, huyo ndo bakhili kuliko wote. Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa wao unapowaambia kwamba maulidi hakuna, hii si katika sunna, Mtume hajawahi kufanya mambo haya, wanasema unaona hawa watu wanapinga kumswalia Mtume. Hakuna ambaye anayepinga kumswalia Mtume, na lao kama kuna mtu anapinga kumswalia Mtume, huyo ni kafiri, huyo ameshatupwa nje ya Uislamu. Hizi ni njia za kuwatisha watu wasiojua dini, watu ambao hawakusoma dini, wanaokwenda wanaofuata kipofupofu tu. Na hii ndio hali ambayo leo tunaelekea ndani yake. Ndio Mtume sallam akatahadharisha katika hadithi aloipokea Bi Aisha radhiallahu anha. Mtume sallam anasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, mtu yoyote ambaye atakayezusha katika dini yetu hii, fi amrina hadha ni hii dini manake, ma laysa minhu, ambaye haikufundishwa ndani ya Qur'ani wala katika sunna ya Bwana Mtume, hiyo jambo atarudishiwa yeye mwenyewe. Katika riwaya ndani ya Sahih Muslim, Mtume anasema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, mtu yoyote ambaye atakayefanya kitendo chochote akidai kwamba hii ni katika dini na sisi hatukuifundisha kwenye Qur'ani wala katika sunna ya Bwana Mtume, atarudishiwa mwenyewe. Ndo akasema Abdullah bin Mas'ud, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, yenu nyinyi ni kufata yale ambayo Mtume alituachia, wala msizushe mengine, kwani tayari mmeshatoshelezwa. Dini imekamilika ndugu zangu, haina haja ya ziada. Yale ambayo Mtume alituachia ni nyingi, hatuna haja ya vitu ya bid'a ndugu zangu. Mwenyezi Mungu anasema alipomwambia Bwana Mtume alipokuwa katika Jabal Arafa katika Hijjatul Wada, Mwenyezi Mungu anateremsha wahi, anamwambia Mtume, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishieni dini yenu. Dini imekamilika ndugu yangu, haina haja ya ziada.